Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
Yes, time ya Cha Kijani right now.
Yeah, man.
Yeah, na leo tulikuambia tunapiga mastori kibao na mkali BEKA FLAVOUR right here.
Oh yes.
So tunapiga Cha Kijani kwanza, then tutapiga naye mastori kibao.
Oh yes. So kama kwenye Cha Kijani nasema ukipiga simu unabonyeza cha.
Kijani.
Ukipokea simu unabonyeza cha. Sasa leo Cha Kijani kitakuwa kinaelekea wapi?
Kijani.
Au 94.5.
Leo
Let's go.
94.5. Ngoja tucheki.
Tanzetu tutajua. Simu pokea simu wewe. Anyways, sawa. So leo kwenye Cha Kijani sita introduce mimi. So atajitambulisha anaitwa nani, then mastori kibao yataendelea.
Naitwa Happiness Bakari. Naitwa Happiness Bakari.
Ah, okay. Anaitwa Happiness Bakari, Mrs.
Bakari.
BEKA FLAVOUR. So tuko naye leo kwenye Cha Kijani.
Oh.
Inabidi tupige naye mastori kibao tuweze kumjua Beka kiundani tofauti na vile ambavyo tunamjua kwenye muziki. So kwanza kabisa nilikuwa nataka kujua mlijuana vipi na Beka na kwa mara ya kwanza mlikutana wapi na ilikuwaje?
Tulikutana Arusha, tulijuana mtandaoni Instagram, tukakutana Arusha kwa mara ya kwanza akiwa amekuja kufanya show. Alikuja kufanya show kwa sababu tulikuwa tunajuana mtandaoni, kwa hiyo akanipigia tu simu tukamita Arusha, hivyo ndo tulivyojuana.
Okay. Na toka umekutana na Beka ni vitu gani umegundua kwake imekuwa ngumu sana kuvibadilisha?
Vitu ambavyo vimekuwa ngumu kuvibadilisha, ubishi kwa kweli, mbishi sana. Yaani akiamua lake ameamua, hawezi kubadilika hilo, hata mpaka sijui kitu gani kitambadilisha kwenye hilo swala.
Okay. Kwa Beka akiwa kwenye stress au akiwa na stress huwa anakuwaje na huwa anafanya nini kumaliza stress zake?
Akiwa na stress anaendaga studio, yani akienda studio tu akiandika andika mistari miwili mitatu anakuwa sawa.
Hiyo ndo njia pekee ambayo Beka huwa anamaliza stress zake. Udhaifu wake mkubwa kwenye mahusiano ni nini?
Wivu, ana wivu sana, hapendi kuona vitu, yani akishajua kabisa hichi kitu kinamuumiza, kwa mfano kushika simu au kukaa kusikiliza sijui simu za nini au kutaka kujuajua vitu vingi vimetoka wapi, ufanyaje, huwa ana avoid sana hivyo vitu kwa sababu anajijua.
Okay, so anakwambia udhaifu wake mkubwa ni wivu. Na akishajijua kwamba huo ndo udhaifu wake na ameshajua hivyo, so ni mtu ambaye anajiepusha sana na kushika simu za watu, si unaelewa, ya mkewe. Naweza kukutana na vitu hapa vikanitoa kwenye mudi, maisha mengine yakashindwa kuendelea. Na toka umekuwa naye ni kitu gani huwa anakiongelea mara kwa mara kwa kitu ambacho hawezi kukisahau kwenye maisha yake na pengine ndio kitu ambacho kishawahi kumuumiza zaidi?
Kitu ambacho hawezi kukisahau kwenye maisha yake kubwa, labda alivyofiwa na dada yake kipenzi kabisa, hicho najua ndo kilimuumiza kuliko vitu vyote, hawezi kusahau.
Na ni mara ngapi umemshuhudia Beka akikudanganya, hasa kitu ambacho wewe mwenyewe unahisi kabisa unaujua ukweli, lakini amekuwa anakudanganya na umeamua tu kuwa unamkaushia?
Kiukweli sio muongo sana, ila mara chache tunajua lazima kwenye kulinda mahusiano lazima tu udanganye. Kuna sio mara ngapi, sio mara nyingi, ila siwezi kuzihesabu. Anadanganya, lakini sio uongo wa kusema utavunja mahusiano, uongo wa kukasirika, uongo mdogo mdogo tu. Kuna siku bwana, ilikuwa mwaka jana, nadhani hiyo kitu ilitugombanisha sana mpaka ikafika kwenye media. Najua kabisa ametoka kufanya nini, ametoka labda sijui ilikuwa ni kwa mwanamke. Alafu akawa anadanganya katoka sijui kufanya nini, sijui kuongea mambo ya interview, mashow manini hiyo. Huo ndio uongo ambao ilikuwa naujua kabisa na ulitugombanisha sana. Na nileta otherwise siku hizi ameacha.
Sasa Beka unadanganya, ulikuwa kwenye interview, si jamani, si useme ukweli alafu mama mwenyewe kashagundua kabisa ukweli kwamba umetoka sehemu fulani, afu anaambia eti nilikuwa kwenye mambo ya interview, si unajua mambo ya muziki, nilikuwa nafanya interview pale, si unajua nimetoa ngoma. Anyways, stress kubwa ambayo mara nyingi Beka huwa nayo akiwa anataka kutoa kazi mpya huwa ni ipi, na ni ngoma gani unakumbuka ilishawahi kumpa stress sana wakati ambapo alikuwa anataka kuitoa?
Ngoma iliyompa stress sana ni Siachani Naye. Ilikuwa Siachani Naye kipindi hicho kidogo alikuwa wameyumba kidogo, yani unajua bosi wake alikuwa ana matatizo, alikuwa ameipata kama baba yake alikuwa anaumwa, kwa hiyo kidogo bajeti ikawa inasumbua. Kwa ile ngoma ilimpa stress sana kwenye kuipromote, kufanyaje, lakini alifanikiwa alhamdulillah.
Siachani naye leo mpaka baadaye. Sijui unanielewa? Yeah, so hiyo ndio ngoma ambayo ilimpa stress sana Beka kipindi ambacho alikuwa anataka kuitoa.
Yeah.
Na toka umemjua ni vitu gani umegundua anapendelea sana kuvifanya ukitoa muziki?
Kuchati, kukaa na familia yake, kuperuzi huko Instagram, yani sana sana simu, anapenda sana simu yake, na kukaa na familia yake hivyo.
Na una ujumbe gani kwa Beka leo yuko hapa kwenye The Switch?
Aya, asante. Msalimia akifika. Nimeonana naye, mwambie tu nampenda.
Beka, ujumbe wako ndo huo.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.